Serikali kuu na zile za kaunti zilikuwa zimependekeza kulipa madeni ya madaktari ya shilingi bilioni 3.5 kama mojawapo ya mikakati ya kusitisha mgomo wa madaktari kurejea kazini. Serikali hizo zilikuwa zimekubaliana na madaktari kuhusu masala yote ila tu lile la madaktari wanafunzi. Brenda Wanga anatupa taswira kamili ya mapendekezo ya serikali ambayo hayajakubaliwa wala kutiwa saini na madaktari wanaogoma.
Makubaliano ya kurejea kazini ambayo yalipaswa kutiwa saini na serikali kuu, zile za kaunti na muungano wa madaktari KMPDU yaliafikiwa baada ya mikutano kadhaa iliyohusisha idara na wizara tofauti za serikali kuu na ambayo ilinuia kukamilisha mgomo wa madaktari uliofika siku 40 jana jioni. Baada ya mazungumzo kati ya serikali kuu, serikali za kaunti na KMPDU, kulikuwa na mikataba miwili ambayo serikali ilikuwa na matumaini kuwa itawavutia madaktari wanaogoma kurejea kazini na kusitisha mahangaiko yanayoshuhudiwa katika sekta ya afya.
Failed to show up for the meeting despite all other parties being at the venue up to 7 p.m. The union backtracked on the return to work formula that had been mutually settled on after a series of 6 marathon meetings.
Katika makubaliano hayo, serikali kuu ikiwasilishwa na wizara za afya, hospitali ya rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta, hospitali kuu ya Kenyatta, ile ya rufaa ya Moi na hospitali ya kitaifa ya magonjwa ya uti wa mgongo yalikubaliana kulipa mishahara yote wanayodai wafanyikazi wote wa kitaifa baada ya KMPDU kuwasilisha orodha ya madaktari hao katika muda wa siku 15, huku wale wa serikali za kaunti wakilipwa mishahara yao ya jumla ya shilingi bilioni 3.5 iliyoafikiwa katika makubaliano ya mwaka 2017, malipo yakitolewa katika awamu 5 kuanzia Julai mwaka huu. Serikali pia ikikubali kusawazisha mikataba ya kazi ya madaktari, kulipa karo ya madaktari wanaoendelea na masomo zaidi ya tangu mwaka 2018, kuwepo kwa bima ya afya ya wafanyikazi wa serikali na kutimiza mikataba iliyotiwa saini mbali na kuwaajiri madaktari zaidi. Kwa upande mwingine, makubaliano ya kurejea kazini kati ya serikali za kaunti na muungano wa KMPDU yalihusisha serikali za kaunti kuahidi kuwapa madaktari bima ya afya, kuwaruhusu madaktari wanaotaka kuendelea na masomo wafanye hivyo, kuwaajiri madaktari zaidi iwapo kuna fedha za kutosha, kuanzisha na kuongoza mikakati ya mijadiliano kuhusu mikataba na serikali za kaunti. Masuala ya mikopo ya magari na nyumba pia yalijadiliwa.
4, on the issue of car loan and mortgages for doctors, albeit reluctantly, because this to county governments was not a priority at this time when we have financial constraints, the county governments agreed to engage the National Treasury in the next 6 months for seed funding to enable county governments to set up the scheme for the doctors.
Kwa upande wao, madaktari walitarajiwa kusitisha mgomo huku wakisubiri kutimizwa kwa swala tete la uajiri na malipo ya daktari wanafunzi. Mkataba wa serikali ulizungumzia swala hili na kupendekeza lisubiri kwa sasa hadi pale kesi iliyowasilishwa mahakamani itasikizwa, ila madaktari walisisitiza madaktari wanafunzi waajiriwe na kulipwa kulingana na makubaliano ya mwaka 2017. Hata hivyo, madaktari wamekataa mapendekezo yote mawili kwa kusema hakuna maelezo zaidi kuhusu ni lini masuala yaliyoahidiwa yatatekelezwa, mbali na kutotatuliwa kwa suala nzima la madaktari wanafunzi.
Na kuna vipengele ambao ni muhimu zaidi ambao walikuwa wamewachilia wakuwa wanaziangalia, kama ile ya mambo ya intern doctors katika ile hali yao ya kutumwa kazini. Unajua hapo awali serikali ilipunguza mshahara wao kwa 90%. Kwa hivyo tulikuwa tunaangalia ni jinsi vipi tukubalie hayo bila madaktari interns ama lazima tuziangalie. Kwa hivyo jana wakati ambao walikuwa.
Hata hivyo, baraza la magavana linasema kuna masuala fiche katika hatua ya madaktari kukataa mapendekezo ya serikali ya kusitisha mgomo.
So when the employees run away from the negotiation table, there is an indication that it's not just about engagement to bring back sanity.
Huku hayo yakijiri, maafisa wa kliniki wanaogoma kwa siku ya 23 hii leo pia wamekataa mapendekezo ya serikali ya kutaka serikali za kaunti kutatua masuala yanayoibuka.
Wahudumu wa afya wanaotosha kwa ajili ya kufikia kipeo cha juu cha kupeana huduma ya afya chini ya UHC.
Ni lazima.
Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.